Bado tunawapa dili vijana leo.
Ndio.
Vijana wapo mtaani na nini na nini. Sasa kuna ule mpango wa kujiongeza kufanya shughuli nyingine hata kama unafanya shughuli moja ama shughuli fulani.
Ndio. Kabisa.
Lakini pia yes, lakini pia unaweza ukawa hauna shughuli.
Wanaita side hustle.
Sasa shughuli ni vipi? Yanayozungumzwa yanatekelezeka? Leo tunaye Coach Faraja, ama ni kocha Faraja? Unaweza ukachanganya ukapiga Faraja Kota bure hapa.
Binti fulani mrembo sana. Ndio, au Nyarandu au
Huyu ni Kochi Faraja.
Ndio.
Yeah.
Mambo kocha?
Mambo poa.
Kocha ni Kiswahili eh?
Yeah, sure.
Okay. Unaendeleaje shosti?
Mi niko poa.
Uonekani.
Naonekana.
Umejificha wapi?
Umejificha wapi?
Ah, nipo. Kwani nyewe mnioni?
Umeweka shenyenge na wewe.
Ah, no.
Hizo ni nini?
Au urembo tu.
Au urembo nini? Si ndio shenyenge wanaita.
Oh my God.
Kinyenge.
Na ni gharama pia kuziweka hizo.
I don't know.
Kwa nini? Kwa nini hujui?
Ameweka kama Chino Wanaman.
Yeah, sasa chino zile sio hizo.
Yeah.
Za chino si, zile zina utofauti kidogo. Hizi ni senyenge.
Ah, okay. Bana, karibu sana Faraja.
Thank you so much.
Yes, nataka tupe hiyo michongo ambayo unapiga. Na uona, naona kwenye page zako na nini na nini unatoa elimu ya biashara na nini. Ni elimu gani ambayo unatoa hiyo?
Elimu naitoa ni kuhusiana na biashara, lakini namna gani mtu anaweza kutengeneza kipato cha ziada kwa kutumia social media, lakini pia mtu anaweza aka own business mwenyewe kama alivyokuwa amesema hapa, side hustle.
Mm.
As you know, life is too expensive nowadays everywhere. So ukiwa na side hustle, ukiwa na biashara, it's easier to conquer life.
Mm.
Compare na ule mtu ambaye anakuwa labda na one business, utategemea kuletea nini, but ukiwa na multiple business ambao, yeah, au unapata multiple income, it's better 'cause it's work.
Issues.
Nimeiona kwangu na ndio maana nikasema kama mi kwangu imefanya kazi, it's better to share with other youth and other people who are willing to, yeah.
Mm. Kwa hiyo una hela nyingi hapo.
Nina hela, sio kwamba nina nyingi.
Za kutosha.
Yeah, yeah, kumudu maisha yangu and
Za kukutosha.
Sasa hawa ndo wanawake ambao hawategemei wanaume wawape pesa.
everything.
Safi.
Independent woman.
Tunatamani wanawake wengi mjiweze, sio siku mbili tatu tu bana. Unajua zile sometimes sisi wanaume tunachoka pia kuombaomba pesa bana.
Yeah, ni kweli. We need to be 50-50.
Mm.
Sawa. Na watoto wa kike of course, kama nilivyosema hapo, wao ndo wanaongoza zile bana. Namna gani nitumie, namna pesa weka humo, si ndio? Unawafikiaje moja kwa moja wapate hii elimu pia kwamba tusitegemee pia wanaume, tujitegemee wenyewe kwa kufanya hizo biashara?
Kwanza kabisa nitoe ushauri kidogo kabla sijaongea ulichoniuliza.
Okay.
As either it's boyfriend or mume wako, pia ana familia na majukumu yake. So unapoenda pale as a woman or mwanamke or girlfriend, you need to add kitu kwenye maisha yake. So kuwa wewe kila siku unataka. Kwa sababu gani? Hauwezi ukajua wanaume wengi huwa hawaongei. Wewe unaweza kuwa sasa hivi uko kwenye mahusiano, kwa sababu wanaume mna ile kwamba sitaki mtu anione fulani, lakini utajikakamua, lakini moyoni unakuta una maumivu, nyumbani wanataka, mdogo anataka, kuna mtu unamsomesha huko.
Yes.
So ili kuweka vitu viende sawa, wanawake inabidi tupambane, yani tujue namna gani tunaweza tukatengeneza pesa, lakini pia tusiwe waoga, kwa sababu kuna vijana wengi ambao tayari nishaongea nao, unakuta mtu yani kwa sababu alimaliza chuo au kusoma chuo anajikatia tamaa, labda nimemaliza chuo ndio sijapata kazi. That's not the end of your life. You need to fight, you need to find other opportunities outside, kwa sababu zipo fursa, zipo nyingi, lakini ni ule uoga na hatutaki kuzikubali. Kwa hiyo still wana nafasi ya kubadilisha maisha yao.
Kama kuna kitu mwanamke unatakiwa ujue ni kwamba ile message unaotutumia kuomba pesa, tunaandikaga message nyingi sana kukujibu za ovyo, mwisho wa siku tunafuta alafu tunakutumia hizo pesa.
Mzee wangu, kumbe mnaumia wote.
Sana. Yani kamuombe babako, mi babako. Mwisho wa siku kwa namba ipi?
Alafu baadaye unaambiaje? Baadaye kwa namba ipi? Kinyonge sana. Ushahangaika sana mzee wangu.
Si utaki kasema Faraja, utaki kuonekana kwamba yani, lakini inaumia yani, si ndio?
Sawa sawa. Mitandaoni hizo fursa ni zipi ambazo zipo huko?
Fursa zipo nyingi. Tukianza People,
Leo nataka utufundishe kile unachowafundisha watu. Maana tunaona unatoa darasa na nini, unakusanya watu mikoani na nini. Sasa leo utufundishe.
Ndio.
hii ni simu. Hii simu unaweza ukatumia ikakuletea hela.
Kivipi?
Trust me. Unaweza ukafungua Instagram au page ukatangaza biashara yako yoyote, labda mimi nauza kitu fulani, uko una post.
Ndio.
Instead ya kuwa unaingia kila siku Instagram unaangalia umbea, nani kafanya nini. At that time unavyo spend, na vijana wengi wanatumia muda mrefu kwenye social media. Yaani unakuta mtu yupo siku nzima ameangalia hafanyi chochote. Instead ya hiko kitu, chukua simu yako, fungua page yako ya biashara, post biashara, yani promote your business Instagram, watu ni wengi wanaona.
Sasa sina hiyo business ya kupromote. Tuanzie hapo kwanza kwenye business afu tuje promotion.
Okay. That's some coach.
Alright.
Yeah, kama mtu anaona kwamba ana ugumu au ana shida, nitaacha namba zangu. Mimi naweza nikakutrain, nikakucoach, nikakupa consultation free, kwa sababu my passion is to help other people.
Okay. Okay.
So nitakaa chini na wewe, nitakuelekeza namna gani unaweza kutumia social media na kuweza kutengeneza kipato chako cha ziada.
Mtaji wangu 50,000, biashara gani inanifaa niweze kupromote pia kupitia huko social media, Instagram, Facebook, maybe X?
Kila kitu kinawezekana, kikubwa tu una nia.
Okay.
Yeah.
Ah. Sasa kama unahisi kutokana na experience yako na 50,000, mimi mtoto wa mtaani, hii 50,000 nawaza nikabeti, niweke timu zangu 3 4, niweke odds hapo 3, nipate 150,000, ama niaje ama nifanyaje? Kwa sababu kule ni bahati nasibu. Nifanye nini? Experience yako 50,000 inaweza kutosha mimi kufanya biashara gani?
50,000 inaweza ikatosha endapo una nia kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani.
Okay.
As long as utanishirikisha ukaniambia tukae chini nataka kufanya 1 2 3, mimi nitakuelekeza.
Okay.
Yeah.
Sawa, watu wanakupata vipi sasa kuwapa hiyo elimu ya biashara?
Mara nyingi huwa na post Instagram na share Insta story. Huwa naambia watu kama utakuwa interested DM me, wanao ni DM me, sijai kuignore DM ya mtu.
Okay.
Hata kama itanichukua muda kujibu, kwa sababu na mimi pia napenda kuwa social media kwa Instagram, lazima kila message inayoingia naiona.
Sawa.
So yeah.
Natamani kujua mazingira alokupelekea wewe pia mpaka kuingia kwenye ukochi wa kufundisha watu. Mazingira gani? Nini kilitokea?
Okay, mazingira yalionipelekea mimi kufanya hicho kitu ni kwa sababu nilikuwa nahitaji kipato cha ziada namba moja, lakini pia as my name is Faraja, so naliishi jina langu and my passion is to help other people, kwa sababu nimesoma, nimemaliza chuo na nishapata nafasi ya kufanya kazi na kampuni tofauti tofauti hapa Tanzania, kampuni kama tatu, na mpaka sasa hivi kuna kampuni nafanya nao kazi lakini haijanifunga mimi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo vijana wengine wanatakiwa kufahamu na kuelewa, sometimes unaweza kuwa unafanya kazi lakini pesa unayoingiza sio kubwa kiasi hicho. Ndio kitu ambacho kilini drive mimi kuweza kufanya hichi kitu ninachokifanya sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa nyingi, na ukiangalia pale ofisini hawezi wakanilipa hicho kiasi cha pesa ninachokihitaji. Kwa hiyo nikaanza biashara, nikaanza kucoach watu, kuwatrain watu na kuweza kuwasaidia. Nilikuwa nahitaji financial freedom, yani niwe na kipato cha kutosha ili kuweza kukimu maisha yangu, kwa sababu ukija kuangalia, sijui tunatofautiana, lakini ukiangalia kwa siku pesa ambayo unaweza ukatumia ukiwa unafanya tu unategemea kazi, unaweza kujikuta unaingia kwenye madeni, huo mshahara usubiri, usafiri, kula, kodi, kila kitu, vitu vinakuwa vingi.
Okay.
Lakini ukiwa na biashara yako au kitu kingine unachokifanya pembeni, ina add kitu kwenye maisha yako, unakuwa na comfortability ya maisha, unajua siteseki, lakini kuna kitu naingiza kila siku. Na mimi biashara ninayoifanya inaniingizia pesa kila siku, muda wote, saa yote, yani niko kitandani pesa zinaingia. Yani ni biashara ambayo naifanya muda wote, sehemu yoyote. Kikubwa tu niwe na simu ya mkononi na internet basi.
Ilichukua muda gani hiyo biashara ambayo unaifanya kulipa baada ya kuifanya sasa?
Ilinichukua kama mwezi.
Okay.
Nilianza kujifunza, nikawa interested kwa sababu mimi na kauchaga fulani hivi.
Ah, wewe ni Mchaga.
Nimechanganya na kauchaga, so I like pesa.
Okay. Pesa.
Kwa hiyo nikasema hii kitu nimeweza kuifanya siku moja, imeweza kuniingizia pesa, what if nikaifanya kila siku? Baada ya kuona hiyo opportunity nikasema no, lazima nitoke nishare na vijana wengine, kwa sababu watu wengi wako very stressed kuhusiana na kipato, lakini pia kuna watu anaamini kwamba mimi nimeshamaliza chuo, nimemaliza degree, PhD, lazima nilipwe.
Okay. Okay.
Yani nisipolipwa maisha yangu hayawezekani, kwa sababu tu niliinvest kwenye kusoma.
Oh yeah.
Wakati unaweza yani kuna namna tumejiwekea limitation ya maisha yetu kwamba mimi nitamaliza chuo nitalipwa 600,000, 700,000, hayo ndio maisha yangu. Yani hatuna ile ku dream Yani zile big dreams hatuna.
Okay.
Yani tunakuwa tuna wasiwasi kwamba mi lazima nifanye hivi ili niingize, tunaogopa kutake risk. Mi kwanza niliamini, nikasema ngoja nifanye, nikafanya, matokeo yakaonekana, nikasema ni vizuri kushare na watu wengine.
Okay.
Kwa nini vijana wanaogopa kutake risk unafikiri?
Wanaogopa kutake risk kwa sababu ya security. Yani unakuta mtu anaona labda na 500,000 nifungue biashara, what if nisipopata wateja? Au mwingine anakwambia mimi kwenye kazi yangu nalipwa kila siku 250,000, 250,000 kwa mwezi, unatumia masaa yako mengi kufanya kazi, lakini anaogopa kuanzisha biashara nyingine kwa sababu ana protect ile 250,000, wakati ana uwezo wa kufanya biashara nyingine tofauti, akajaribu kuwa mfanya biashara na akaingiza kipato cha ziada kuweza kutimiza malengo yake. Hiyo ndo shida na hofu.
Sawa sawa. Sasa biashara za mtandaoni huwa zinakuwa na longolongo nyingi.
Yeah.
Yaani watu wanapigwa sana.
Unaagiza hichi hapa, unaletewa kile pale. Mambo ya online, si unajua?
Na hususan za networking sijui na nini na nini zile, mtu kukubali kuingia huko kunakuwa ni shida.
Mi nadhani ni elimu, watu wengi hawajui. Unajua usipokuwa unakijua kitu tunaenda na zile romance. Mtu anaweza kusikia kuna watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, hawezi kukubali kabla hajaona. Unakuta ile hatutaki kujifunza, afu tumefunga akili zetu kwamba mi siwezi nikajaribu, siwezi kufanya, huo ni utapeli. Yeah, na ndo maana yani
Kwani hakuna utapeli? Unafikiri watu hawajatapeliwa wanasema uongo?
yeah, kuna watu wanatapeliwa, lakini ina depend umetapeliwa vipi. Mimi umekuja kwangu kaniambia, coach, I have maybe 10K, nataka kuanza biashara, nimeona una post ukifanya hivi, nawezaje kufanya biashara na mimi nikaanza ku earn income kama wewe? Tutakaa chini, nitakuelekeza, ofisi ipo, tutaenda ofisini, tutafungua page, nitakwambia vitu gani uposti, kitu gani uandike, utalearn tangazo lako, utapata wateja, utaanza kuingiza kipato. Huo ni utapeli.
Wewe unauza nini?
Skincare products, weight management products na nguvu za kiume.
Nguvu za kiume mzee wangu.
Chingege kashtuka.
Hey.
Biashara pendwa hiyo, naona watu wanapiga sana hela, si ndio?
Yeah.
Wateja wapo wa kutosha?
Wapo.
Wapo sana wengi tena, kwa nguvu za kiume hapo ni penyewe. Yeah.
Na zinafanya kazi kweli.
Asilimia kubwa mtu anatumia anakwambia, leo nime mama.
Okay. Paparazzi. Sawa, haina noma. Ni biashara pia, kama inalipa unafanya, au sio?
Yeah, ndio.
Lakini kuwa na side hustle mimi naona pia inapelekea watu kuwa viburi kwenye sehemu ambazo wanafanyia kazi, kwa maana ya kwamba mimi ukinifukuza leo kazi, mimi nina side hustle ambayo inaleta pesa na nini. Nitachelewa kazini, nitafanya nini, lakini kwa sababu najua hapa nafanya kazi na sehemu ambayo inaweza kunipa pesa kama ilivyo kwako. Huoni inapelekea hiyo
Sio kweli. Yaani ukiwa unakithamini kitu kinachokuingizia pesa hata ni 500, discipline is everything. Haijalishi unapata pesa kiasi gani huko nje. You need to respect kwa sababu kuna mikataba kwamba unatakiwa ufanye kazi, ufanye hivi. Labda tu tunatofautiana tabia, lakini sijawahi kuona. Kwangu pia haijawahi kutokea.
kwako?
Kabisa.
Na feedback zao ambao unawafundisha?
I thank God nimeweza kugusa maisha ya vijana wengi na wengi wameweza kufarijika na kuweza kutimiza malengo yao madogo na makubwa, so I'm happy.
Okay.
Na ndio maana huwa nafanya hizi session nyingi mikoani na kutana na watu. Ina maana kungekuwa hakuna mwitikio nisingekuwa naweza kutoka.
Okay. Na huo unalipa au tu unaamua kufanya kwamba
Tunaandaa event. Kuna muda tuna sponsor, kuna muda lazima watalipia pesa tu kidogo kwa ajili ya kuingia kwenye ukumbi basi. Lakini training and everything is just for free.
Vijana wa mikoa gani huwa wanachangamkia sana fursa? Ukienda ukipiga pale vijana wanakuwa wengi.
Dodoma. I love Dodoma.
Dodoma.
mbona umesema kwa sauti fulani za saa 6 saa 7 usiku?
Dodoma.
Vijana wanakuwa wanachangamkia sana.
Sana. Na ni wengi ambao wanaonekana wana uhitaji na wako tayari kujifunza.
Okay. Na changamoto kubwa hasa ya au wateja wako ni nini? Au watu ambao wanatamani kujifunza biashara?
Wengi huwa wanakuwa na ile, yani mtu kwanza amini.
Okay.
Inawezekanaje? Kwa nini nifanye hivyo? Kwa sababu kuna muda unaweza kuwa unamuonyesha mtu vitu au ukamwambia akaona kama this is too much. Yani mimi siwezi nikapokea hicho kiasi cha pesa. Huo ni uongo. Kuna muda mtu anatamani kuanza lakini anakuwa labda anapokea ushauri kutoka kwa familia au kwa ndugu au watu wake wa karibu, usifanye hivyo. Kuna mtu alishawahi kufanya akashindwa, usijaribu, usifanye hivyo. Kwa unakuta ni ile kwamba mpaka kuchukua mtu muda kuweza kuamini na kuelewa, Inahitaji nguvu na hekima ya kutosha.
Okay.
Maana kuna muda mtu atakutukana, we ni mwizi, we ni nani, you know. Yeah.
Sasa umeona hiyo, we ni mwizi, we ni nani, kwa sababu huwa kinatokea kwenye jamii.
Yes.
Yes.
Vinatokea, ni kweli, siwezi kukataa. Kwa sababu kuna watu wengi walishapitia hizo changamoto.
Watu wamekuta
Na sehemu zozote changamoto zipo. Mtu anaweza akatumia, yani kitu kikawepo ambacho ni kitu sahihi, lakini kuna watu wakakitumia against kwa ajili ya kuleta vitu ambavyo sio, wakachafua.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mkifanya tafiti zenu, kumekuwa na matokeo mazuri kwa vijana ambao mmewafundisha na nini, wamechange life.
100%. Kuna vijana ambao mimi nafanya nao kazi toka amemaliza chuo hajawahi kutembeza CV yake sehemu yoyote, lakini hivi tunavyoongea anamiliki BMW, amepanga apartment nzuri, anamsomesha mdogo wake, anaishi vizuri. Example me, nimeweza kutoka
Unamiliki BMW.
Orange.
Umepanga apartment ama ni nini?
apartment as in 23 kuweza kutoka nyumbani mpaka babangu ananiamini kwamba toka nyumbani na maana ameona dogo ana kitu na anaweza.
Kitoto cha 2000 kimetoka nyumbani mapema. Akitegemea pesa ya mwanaume, anategemea pesa yake.
Sasa ndio, yani I like that life ambao mi napenda kuwa independent.
Ah. Okay.
Kwa hiyo ile kwamba kuweza kujihudumia kila kitu mwenyewe, when I want to make my nails, hair, everything.
Oh, yeah.
It's just yeah.
Masuala ya skin, ngozi unahitaji pesa, ma sunscreen, manini.
Yeah, lakini for the first time ilikuwa ngumu watu kuniamini, lakini kwa maisha ambao watu wanakuzunguka wanakuona, afu pesa wanasema ni kama nini?
Pesa maua au sabuni ya roho ama
Ina njia zake yani, kwamba ni ukiwapata tu.
Pesa ni kitu kinachoonekana. Ukiwa nacho lazima watu watajua. Mtu mwenye pesa, yani ukiwa hauna pesa utajulikana.
Si tunaonekanaje?
Mna pesa
Sisi tunazo ama hatuna?
Ukituona sasa mbona umekosea?
mnazo.
Umejidanganya tu, umejidanganya.
Hatuna. Yaani sisi wanatuona kabisa tuna pesa. Wewe ukituona unaona pesa
Hapo umejidanganya, hapa ni maneno tu.
hapo hapa maneno kwanza kula yenyewe kutwa mara moja. Sio tunapenda, sio diet.
Anyways.
Hatuna pesa.
Ya kuna watu wanakuwa wanakuangalia kuanzia ulipoanza unapofika, wengine tu wanakutafuta, mi Faraja napenda unachokifanya, mbona maisha yako yamebadilika ghafla, kuna kitu gani unachokifanya, naomba niketi chini na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu uko unavifanya vinavyoonekana kwenye jamii, lazima kuna watu wanakuangalia. Watu kuna muda anaweza kuona umepost kitu au akaona wanajifanyaga waoni, lakini wanaona.
Ndio. Wanaona, yes.
Mtu baadaye anakupigia simu, jamani wewe tumemaliza chuo juzi, how comes?
Umekuwaje mwalimu? Umepata ancestor huyo.
Sponsor.
Yaani kuna mubaba alafu kuna ancestor, yaani baba yake na mubaba.
Ba.
Kwa hiyo vitu vinaonekanaga na watu wanaona.
Okay. Ah.
Sasa kama ni mchongo, kwa nini mnalazimisha watu waje kujiunga? Maana hiyo kulazimisha ama kulazimisha ndio mchongo wako.
No, mi sijawahi kulazimisha au yani hata kama unafuatilia Instagram yangu, uje ukuta namwambia mtu njoo, nasema if you are interested, kama utapenda na utataka kuwa miongoni mwa timu yangu, DM me au njoo tufanye kazi, au namba yangu hii hapa. Mimi sijawahi kufanya kazi na mtu ambaye hayuko tayari.
Okay.
Ukiwa tayari nitakutrain, nitakucoach na vitu vitaenda sawa.
Na jenda ipi na uitikio mkubwa kati ya wanaume na wanawake?
Wanawake, yani ni kwa sasa kwamba wanawake wengi wanaonekana wana uchungu na wana ile hali ya kutoka huko aliko, yani they want to be independent.
Baada ya kuwanyima pesa, siku hizi si hatuwapi pesa.
Naona hata speed yao katika ufanyaji kazi ni mkubwa sana compared to men, hata kwenye team.
Inafundisha. Okay, hii imeka. Na unaendaga nje ya nchi pia sometimes kufundisha huko ama huko ukienda zako unakula tu bata?
Yeah, tuna huko zinakuwa ni two trainings, lakini pia kutembea kwa ajili ya kuangalia, lakini yeah, tuna safari nyingi sana kila mwaka lazima incentives zinatoka, tunasafiri, tuna enjoy.
Oh yeah.
No, life is not all about making money.
Oh yeah.
Unatakiwa uziishi pesa zako.
Yeah, uspend na nini. Sawa.
Kwa hiyo una enjoy vya kutosha.
Sana.
Bana, si mchezo mzee wangu.
Na pesa kubwa ambayo uliwahi kuongwa ni shilingi ngapi? Check.
Kupata mwenyewe ama kuongwa kwa
Kuongwa.
Like how?
Kama mimi ni kukuonga.
Yani umenipa bila kukuomba au nimeomba?
Umeomba, nimekupa, umenipa bila kuomba, vyovyote.
Pesa kubwa ambayo nishapewa ilikuwa 1.5.
milioni.
Yeah.
Na mu baba
No, not mbaba.
na nani?
Ni mtu tu alinipa akaniambia nimekuingizia pesa fulani kwenye simu yako, utaona utafanyia vitu vyako. Si umesema hivyo?
Oh yeah, kwa sababu ilikuwa ni nini? Kapenda unachokifanya ama yes.
Ah, okay, alinikuta reception, se ofisi fulani ya.
Okay.
Na wewe kuonga?
Sasa huwezi ukakataa pesa, nilichukua kwa sababu
Na wewe kiasi kubwa ulichowahi kuonga?
2 million.
Ulimpa nani?
Ama ulimkuta mtu reception na ulimkuta mwamba.
Na reception ipi? Nataka kuuliza.
Au ulipigwa tu kizinga na kitoto ambacho kama amekufanya mshangazi hivi, ha?
Hapana, no.
Dunia inaenda kasi sana, miaka 23 mshangazi.
Sema kama umepata hasara kwa sababu umevuta kule 1.5 afu ukatoa tu.
Alafu katoa 2.
Sasa mtu amekuja ameomba.
Ilikuwaje? Tusimulie kidogo au mazingira ya kutoka.
This is very complicated.
Au complicated.
But
So hela ambayo umewahi kupata wewe na hela ambayo umepewa.
Umetoa.
Yaani kuna ile haso zako na ile ya kupewa. Ipi ilikuwa nyingi?
Haso zangu. Au mimi sijakuelewa.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo, hivyo hivyo ulivyoelewa.
Haso zangu.
Kwa sababu kwa haraka haraka tukifanya tukadirie au vipi makadirio kwa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
Naogopa.
Watakukaba, tuambie bwana. Ili pia unajua una inspire wadada.
No, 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 no. Nimewainspire ndio, lakini kama kuna mtu ana swali anifuate hata inbox au DM.
Usikie.
I can even show you my bank statement au message na za pesa nazoziingiza.
Ni zaidi ya milioni 20, si ndio?
Oh, no comment. Kuna vitu siwezi kuviongea hapa public.
Haya, lakini pesa nzuri ambayo pia
Yeah, ni pesa nzuri ambayo niko comfortable kuishi. If I want to travel sasa hivi hata nikasema I want to go to Dubai, I can go.
na ile apartment unalipa bei gani? Hapo ndo utaanza kupima pesa.
Ushaanza.
Na gari unaendesha gari gani?
Oh. Sasa hivi sina gari lakini kuna Benz inakuja.
Hongera sana, makofi.
Unawashangaa vijana ambao hawana mchongo.
Yeah, nawashangaa sana.
Wanakaaje maskani au sio?
Kwa sababu huku nje
Kwa nini watu hawaamini hizo biashara za mitandaoni?
Matapeli wengi.
hawaamini kwa sababu ya
Kwa sababu mtu hana kitu, unaenda kumwambia anaona unajua mtu fulani alishapigwa.
ndio maana nimekuambia hofu, lakini kuna ile wewe toka umezaliwa uje kuingiza hata 500,000 kwenye akaunti yako.
Yes.
Mimi nawezaje nikakufanya uniamini kwamba unaweza kuingiza 500,000 bila kufanya kazi au kulipwa mshahara kwa kutumia simu au social media?
Ndio.
Lazima utaona huyu dada no.
Inabidi tukutafute sana. Hii kodi of course masela wote ambao wako mtaani, wadada sasa hivi mna shughuli mbalimbali hapo nyumbani.
So
Hii kodi imefunguliwa na Faraja. Coach Faraja of course mtaweza kumtafuta pia aweze kuwapa haya maarifa, madini, si ndio? Kila
hasara gani zipo kwenye shughuli zenu hizo, ukiacha mbali faida ambazo unazozizungumza?
Asala ni ile kwamba sometimes unakuwa una, you know, when you are in my team I treat you like a family. You need my help anytime, yani niko pale. Lakini sometimes unaweza kuta unamsaidia mtu, unamshika mkono, baadaye kibinadamu vitu vinatokea.
Anazingua.
Anakusaliti.
Ni lazima uwe na mtaji.
Hakuna biashara yoyote ambayo unaweza ukaanza
Nafikiri aina ya biashara za wewe.
Tambo.
Na
bila mtaji.
Oya, paparazi.
fedha nyingi.
Fedha kidogo sana. Hakuna biashara ambayo unaweza ukaanza na mtaji mdogo kama biashara nayoifanya mimi.
Mchawi tambo. Smartphone. Bas.
Kweli.
Yeah.
Ukiwa na simu tu haina haja mtaji mwingine.
Sio kiswaswadu.
Mtaji utakuwa nao ndio, lakini ni ule mtaji kwamba tuchukue product au bidhaa tuanze kuposti tuuze. Hiyo ni lazima. Ina maana sio kwamba unanipa mimi hiyo pesa, ni yako mwenyewe.
Bidhaa mnatoa wapi? Ama mnatengeneza wenyewe?
Hata Kariakoo zipo.
Zina ubora gani?
Ubora ni mkubwa, ndio maana kama mtu atakuwa interested anitafute niweze kumuelezea, kwa sababu nikianza kuelezea hapa maswali yatakuwa mengi, vitu vitakuwa vingi,
Wengi.
Na sisi tumekuita ili tukuulize maswali ili tufahamu, ndio maana
mtatamani kujua zaidi na zaidi.
Of course, speaking of bidhaa ni hizo za ngozi, si ndio?
tumekuita.
Au tofauti tofauti?
Vitu vinavyohusiana na upande wa afya.
Oh yes.
Ina maana hata soko ni kubwa duniani na sehemu yoyote.
Ndio yale masuala nguvu nini afya. Okay, sawa. Hapo sasa nimekuelewa.
Yeah.
Wanasema biashara nzuri ni hiyo kuhusiana na chakula, afya, nafikiri na
Yeah.
Of course.
mavazi,
Na mavazi.
Yeah.
Sawa, naongera sana kwa hizo mishemishe zako na nini.
Binti mdogo.
Asante.
Na wewe nani alikushawishi kufanya hizo mambo? Kujiongeza?
Kuna kijana anaitwa Dama Dastan. Yeah.
Anaitwa nani? Dom?
Dama Dastan.
Dama?
Dastan.
Na yeye anafanya hizo mishe.
Umesikia hapo, okay.
Yeah, is my coach.
Mentor, coach, yes.
Mentor, yeah.
Kwa hiyo kuna makochi mengineo mbalimbali.
Yaani mimi unavyoniona hivi ni mbegu ya mtu. Yaani mtu kanipandikiza alafu nikaota.
Sema hoja msaliti wala nini?
No, sasa nikamsaliti my destiny helper.
Oh, exactly.
Kwa hiyo wewe wenyewe kuna watu umewapandikiza.
Nimewapandikiza na wanaota na wengine wanaendelea kuchanua.
Nzuri.
Wanakupata vipi?
Mara nyingi ni huko Instagram au kuna mtu anaweza kumwambia mtu mtafute Faraja, kuna moja mbili. Kuna wengine wanatoka kwa wateja wanakuwa kwenye team kwa sababu mtu anakuona kila siku naongezea hela, namuingizia hela, nataka kujua unafanya nini. Ukikaa mtu na chini na mtu ndo anasema oh, basi hii ni nzuri na mimi nataka.
Una muda gani unafanya? Umeanza lini kwa maana?
Nina miaka 2 sasa, consistency 2 years.
Okay.
Au ndo hayo mambo ya upatu upatu.
Hapana.
Hamjawahi kutafutwa na polisi?
No. Na ndio maana nimesema yani no, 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 no.
Hamjawahi kuwaliza watu?
Ofisi zipo pale Victoria, ukitaka make an appointment, ndio.
Victoria lile jengo pale? Ah, kweli umejipata. Hello. Yuko vizuri, ndio maana nataka kusema naigiza shilingi ngapi.
No.
Instagram Coach Faraja.
Coach Faraja.
DM unajibu kama kawa.
Kawaida, lakini if it's on based na, no, hai siwezi jibu.
Sio hai kila siku hai unaamka jibu.
Andika hata pale kwenye Insta story wanaandika DM me business or information.
Go straight.
Najua nikiona tu hiyo message najua mtu alikuwa interested na kitu nilichokiposti. Kuliko tu mtu anaandika hi mrembo, hello. Au mtu anaweka maelezo unakuta hayako nusu, siwezi jua, tunajua.
Engineer Kipesi anauliza relationship status yako. Sasa sio anataka nini Engineer Kipesi?
Akimaanisha nini?
Anaelewa wewe kama relationship status yake?
Sijamuelewa.
Ndio, unamaanisha nini?
Anaelewa.
Mtu mwingine ambaye haelewi.
Ama
Mshoni wizi dada
Okay, ni
hapa
pole swala.
tafsiri alichoandika engineer.
hatuje
Hali yako ya uhusiano ikoje kwa sasa?
perfect.
Yaani sasa uko na mtu ama single and searching and vitu kama hivyo, sio?
I'm not single, but I'm searching.
Kama iko perfect basi. Eh? Mimi nimemaliza.
Umemaliza shughuli eh?
Nimemaliza.
Sawa bwana, tunashukuru sana Faraja kwa hizo mishe zako na nini na huwa unarudisha kwa jamii unachokipata vile vile, ama unabinafsisha tu
Yeah.
Yeah.
mwenyewe?
Na hiyo kitu ndo inanisaidia pia, nadhani hata Mungu ananibariki kwenye kutoa sadaka na kukumbuka watoto nje.
Yes.
Kuna muda nilianzisha mpaka organization yangu, lakini haikwenda sawa kwa sababu ya ubize na majukumu. Nilikuwa nikitembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima, some of my birthday parties, nachukua nguo, vyakula, naenda natoa.
Vituo vya watoto yatima?
So yeah.
Basi ni
Next
Sawa, nzuri.
unyama.
time nitaenda na nyie.
Hey, safi. Itakuwa mwezi wangapi?
Unyama.
Oh, wa kwanza January.
Awe.
Nyingine haina haja ya kutoa, unaweza ukatupa tu sisi tukamaliza.
Yatima.
Mwenye uhitaji.
Wewe unahitaji au sio? Sawa.
Asante sana, shukrani sana.
Oh, thank you.
Kila la heri.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.